Na mapambo umejipamba, mwanamke leo anafunga ndoa, matiti yote eti kavaa shela, matiti yako nje. Mwanaume naye kauramba kweli kweli, suti imemkamata mpaka nguo ya ndani inaonekana. Kama hana kitambi utaona anajing'ang'aniza na kutembea kama vile kanyongwa, ili wamuone sasa na yeye ni mwanaume kati ya wanaume. Sasa kweli Adamu na Hawa walifunga ndoa, matiti yalikuwa yanaonekana wako nje, kama sio kuharibika. Kwa nini tunalisahau neno la Mungu? Kwa nini na watumishi wa Mungu tunashindwa kuwahubiria watu kweli? Leo utakuta mtu kavaa kimini eti anaenda anawahi kwenye ibada, ana makucha ya bandia na kope za bandia. Nakwambia anafika hapo anakaa kwenye kiti cha mbele anaandika na nne. Matiti yote yako nje. Huyo huyo ndo anapewa kuimba. Utaona anapewa mic akuje. Nataka nimwimbie Yesu. Basi imba. Pigani makofi. Pwa, pwa. Yuko uchi. Anapiga makofi gani yuko uchi huyo? Eti anajua kuimba. Yesu niongoze. Yeah. Nakwambia mtumishi, mtakuja kula moto siku ya mwisho na washirika wako mtakula moto. Mungu sio wa maigizo. Anakuja nini? Humo ndani ya kanisa tuna watoto wadogo. Watoto wetu wanatoka na maroho ya kuvaa vibaya. Mwambie na kama hataki aende kwao wakaabudu huko. Mtu anakuja uchi wa mnyama, nguo iko hapa. Mvulana naye kapiga mrege mpaka huko hapa eti mwimba kwaya. Nakwambia anatembea hivi, anawahi madhabahu. Kweli? Kweli. Na watu wale walikuwa wanamtumikia Mungu walikuwa wanatembea hivi kweli hivi hivi. Kwa nini tunabadilisha kweli? Utaona sasa kwa sababu amejipamba na kucha hizo za bandia, unaona na kama kuku wa kichaa kila dakika tu. Nafikiri Mungu alikuwa mpumbavu. Anakujua wewe ni mweusi na sasa hivi umejikomoa, umekuwa umebabuka babuka, mapaja ni mekundu na usoni ni mweusi kama kobra. Anajua. Anajua mwanangu nilimuumba, alikuwa yani wa kawaida, alikuwa na nywele yake ya asili. Cha kushangaza wanadamu sisi tumefungwa na ibilisi. Nywele za shetani ndio tunazitaka. Ulishawahi kuona wapi mzungu kanyoa nywele zake kaweka za Watanzania? Kweli maandiko yanasema katika Hosea, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, nami nitakukataa wewe. Hiyo siku atatukataa Bwana. Nywele yako anasema mwanamke afugapo nywele, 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 nywele hii, nywele inafugwa lakini usisuke. Biblia inasema naichana tu. Na usalipo usisali kichwa wazi. Ulipo unayemwomba huyo ni shemeji yako. Kwa mama mkuu ukisikia leo tunaenda kukutambulisha. Jamani naenda dukani kununua nguo. Jamani nataka nguo ninaenda kwa baba mkwe kwenda kumuona. Unaenda kiheshima. Lakini kwa Mungu unakuta tumejipamba. Yaani usipokuwa na macho ya rohoni unaweza ukasema baba, tunaabudu na majini ndani ya kanisa. Yaani midomo yote ni miekundu. Jicho moja lina wanja saba, hajakaa sawa sijui kapiga lipstick, hajakaa sawa vidole vyote nakwambia virefu vya miguuni na vya mkononi. Sema Baba Yesu, huyu naleta haitani. Na mwanaume naona support, mke wangu jipambe, unajua wewe ni mzuri. Acha wewe ni mzuri. Uzuri uko kwenye kucha. Mimi nitakwambia kwamba ni dhambi, ili kwamba hiyo siku ukiondoka hata leo sitaubeba mzigo wako. Na Mungu huyu hapa anashuhudia. Ninasema kama umeshindwa Mungu kuwatafutia watoto wako kazi za kufanya, basi hiyo damu na imwagike juu yao. Kwa sababu kila siku tunahubiri kwamba hivi vitu tuviangalie vina kodi. Wakala wa shetani wanasema, wanaokoka wanasema, jamani, mtu akivaa wigi, mikorogo makila ni mali yetu tunatengeneza sisi. Lakini leo usikie mwanamke, usikii suruali, usikii eti Mungu anasema tuvae suruali. Yaani nakwambia ukipata ajali eti usivunjike. Sasa unaweza ukavaa sketi na usivunjike, na ukavaa hilo suruali ukavunjika miguu. Eti inazuia ajali, inazuia kuwa uchi. Ni wewe Mwenyewe. Suruali sisi jamani, tumekuwa tunaona wazazi wetu kabisa, yaani hata kumuona mama amevaa suruali hapo nasema kwanza naanzia wapi? Atampiga. Yaani ngumi zinaanza kupigika kuanzia asubuhi mpaka jioni, wanapigika, watu wanakuja kuanguka. Lakini leo shetani, suruali mwanamke ndio vazi kuu. Hakuna mtu anayekwambia baba suruali, watoto suruali, alafu unakuta wote wamekaa kwenye sofa, utafikiri jula. Hakuna cha mtoto wa kusema yuko wapi mtoto? Wote ni suruali. Na wengine nao wanaume wanasokota nywele. Siku moja lingine nikalisalimia huko, mimi hata sikujua kama ni mwanaume mimi. Nimesokota nywele, nimekata madevu. Sasa mimi nikajua mwanamke. Nikamsalimia. Shikamoo dada. We, mimi dada yako. Sasa kwa sababu umekata madevu, alafu yale madevu umesokota nywele, cha kushangaza umezibana. Nilimwambia shida iko kwangu, mimi sio kwamba nimekudhalilisha, ni wewe mwenyewe ulivyokaa. Nikainuka nimevaa bonge la bukta mgaga kama sketi. Sasa huyo mtu kweli akiwa amekaa kwenye siti, mimi nitajua huyu ni mwanaume. Kwa hiyo kivaa bukta ndio uonekana kwamba una misuli sana, kwamba wewe ni mwanaume bora. Na watu leo shetani ametundika mabango ya pombe, eti kunywa kunywa uonekane mwanaume wa shoka. Pombe. Nakuta sasa walevi wote bila moja anaonekana mwanaume wa shoka wewe. Wanaokunywa regerege wanakunywa visoda. Sasa hiyo siku jehanamu utapewa kreti zima la bia unywe huku nateketea, tuone kama utakunywa. Eti mwanaume wa shoka. Hivi mwanaume wa shoka ni Yesu tu ambaye anatoa kansa na pressure. Wengine wote hao tuliobaki ni goyogoyo. Kuna mwanaume wa shoka hapa? Zuia basi ajali hapo. Mimi nimesoma licha ya kusoma miaka yote hiyo degree na degree, hayuko anakunywa pombe na akili zake zote. Bwana shetani alipoteka watu, usomi wako wote umechotwa kwenye vidude vya shetani. Nimesoma, wewe acha wewe. Mimi ofisini wananiogopa. Sawa, kama wanakuogopa hivi, kwa nini huna akili ya kusema hivi ni na haya ni maovu? Umesoma unasoma lakini umekamatwa na shetani. Suruali, kimini, mirege, viduku, simba, si tata, si nyota hizo za chui chui. Mtu anaandika hapa my husband, hapa ndo mume wako anaishi hapa au mke wako. Kweli wanadamu, Mungu atusaidie. Yaani mwili wewe ni hekalu la Bwana. Sasa kama ni hekalu la Bwana, kwa nini mwili wako na uchorachora? Kwa nini unachorachora? Mara nyota, mara simba, mara nge, mara tandu, mara fisi. Wewe ni hekalu la Bwana. Na ndio maana Biblia inasema ukichafua umechafua hekalu la Bwana. Tunapojikoboa tunakoboa hekalu la Bwana. Maana Mungu akaa ndani yetu. Sasa huu ni mwili. Lakini leo ukiambiwa ni dhambi unaona kama ni upuuzi. Ndugu zangu, usipobadilika leo ukafikiri kwamba mimi hapa nimetumwa, nimejileta, endelea kuvaa kimini, endelea kuvaa suruali hizo, endelea kujipamba, endelea. Hiyo siku ikifika ndipo utakapojua kwamba laiti huyu ni mwinjilisti, huyu alikuwa ametumwa na nani? Maana sasa hivi hujui. Na ndio maana hospitali kuna watu wanakata roho, wengine anapiga kelele sana, anasema moto, anapiga moto, anasema moto kwa sababu ya maovu yake yote anayaona pale. Kuna vifo aina nyingi sana. Kuna kifo cha mtakatifu chenyewe anaweza akasema jamani, hebu nipisheni mimi nilale, ndio kwa heri. Huyo yani umwangalie sana yule alikuwa amejipanga, yani alikuwa amesimama kwenye imani. Lakini huyu napiga kelele moto, wapo nakuja, nakufa, jamani jamani, matendo yake moto unaonekana pale. Alikuwa mchawi, alikuwa mzinzi, alikuwa mwasherati. Shetani anakuja kuchukua mali yake. Magari mawili, gari la kwanza kutoka mbinguni, gari la pili kwa shetani. Mkono wa kuume wa Mungu, mkono wa huku wa shetani. Roho ya hukumu Ya bebe akaanza kutumika huku. Na Mungu wagabishi, yani itakaposema tu huyu sio wako baba, hebu ona ndani ya maandiko huyu mtu alihubiriwa kusikia. Unaona malaika wa Mungu anaondoka na wao wanabebwa huku kwa sababu ya shingo ngumu. Leo hapo unasema yani hii kazi inalipa. Sawa, wewe leo unaona inalipa, lakini ujua kwamba kijana unayefanya hayo na wewe mama unayefanya hayo, mmepigwa 6 6 666. Mko katika mfalme wa giza. Kiti cha shetani kiko hapa katikati ya mti hapa, na mtaendelea kumtumikia shetani bila kujua, na wakala wake watakuja hapa hapa, watawashika miguu kina mama, watawatengeneza mpaka mtengezeke. Hapo ndipo mtajua, kwa sababu macho ya mwili ndio yanatuongoza, hayako macho ya rohoni. Siku ikifika ndio utajua kumbe huyu alikuwa sio mtu, ilikuwa pepo. Shetani mahali ambapo anaona kwamba vitu vyake vinasifiwa, huwa analeta maagents, yani wakala wenyewe. Yani mimi ukikubali na kutengeneza kucha na kufanya hivi na kufanya mimi ni hatari sasa hivi. Naona tega ngumu, anaanza kulishikashika na kushikashika na kuweka na kuweka na kutoa mara kwa haya. Unaenda nyumbani unamrushia mmeo mshale. Kijambo kidogo hasira inainuka. Inatoka wapi hasira? Mali yao unayo uitoe, ili Mungu akupe mchumba, ili Mungu akupe maisha mazuri, ili uwe na heshima, mikosi iondoke. Vua takataka ya shetani, mwachie. Lakini leo utaambiwa hakuna, wamechanganyikiwa. Ngoja nichanganyikiwe, lakini kijana, sitaacha kukuambia ili uingie mbinguni kijana. Na wewe mama, nakwambia hivi, acha kama unanisikia, ila kama unaona kwamba ni upuuzi, endelea, endelea. Kila mmoja hapa ana malaika zake, na kila malaika anatoa rekodi, kila mmoja. Hakuna mwanadamu asiyekuwa na malaika. Kuzaliwa tu malaika anashuka. Kila mmoja na kamera zao tofauti na hizi ambazo mnaziona hapa duniani. Kila mmoja anatolewa. Kabla hujasema uongo, wako malaika ambao wanagundua mawazo, ripoti inaondoka. Hapo ndipo utajua. Alafu uje ubishe kwamba mimi huyu sikumwona na wala hakuja kunihubiria. Nimekuhubiria ukweli kwamba dhambi ni mbaya, suruali ni dhambi, miraga ni dhambi, kiduku ni dhambi, milegezo ni dhambi, kope za bandia, kucha za bandia, makalio ya bandia ni dhambi. Na hao wanaotengeneza wana ofisi zinatoka kuzimu. Usifurahie fahari unayoiona hapa, ni milki ya shetani tupu, kwa sababu macho hayo tunayo. Ndio maana nasema mzidi kutakasa hata vyakula vyenu. Popote hujaingia kununua nguo, uangalie hii nguo inaleta utukufu au ninanunua tu niingie motoni. Leo uangalie vimini ndio vina bei, vinanunuliwa na suruali sana. Hizi nguo za heshima unaona watu wanazikimbia, zimenuizwa maneno. Wenzetu wameingia makaburini, wametambika, wamemwaga damu za watu hapo, alafu zikanuiza, na atakayevaa na alaniwe na simuone Mungu nawe na shingo ngumu. Leo muulize mtu hapa anavaa suruali, ndoto zake ni zipi? Mwingine hapa akiingia tu kulala, mara naota ng'ombe linamfukuza, mara hivi, mara naota anakula manyama. Hajajua suruali alionayo, hajajua mapambo alionayo, hajajua mahereni alionayo, wa mikufu ya kila namna. Huwezi kuota hivi hivi, lakini vitupe kama utamuona shetani. Na yeye huwezi kuvitupa hivi mpaka uombewe, maana ni roho na zina nguvu. Hapa kila mmoja hapa nikianza kuuliza wewe unaota nini, kila mmoja hapo unaweza ukashangaa. Kuna watu wanaota tu akiingia kitandani anafukuzwa na farasi. Mwingine anaota tu yuko sehemu anakula na nyama. Mwingine anaota yuko sehemu ya watu wengi, yeye kila siku ni wa kupigwa. Mwingine yani hana amani. Mwingine anafanya tendo la ndoa, ameolewa na jini mahaba. Sasa jini hawezi kukuoa, hawezi kuja hivi bila kutumwa. Anatolewa sadaka na anaondoka. Lakini wewe kwa Mungu ni mwizi wa zaka, wamwibia fungu la 10. Nakwambia neno halitatenguka hata siku hata siku.
Ili.